Na sasa, na wema wako Yesu wanizunguka, kwako Mwokozi mambo ni sawa.
Na mtazamaji wa Upendo TV popote pale ulipo, ni matumaini yangu hujambo. Karibu sana katika kipindi hiki cha Kuelekea Yeriko, kipindi ambacho kinakujia muda na wakati kama huu, yaani siku ya Alhamisi saa 4 kamili usiku na marudio ni siku ya Ijumaa saa 8 kamili mchana. Mimi ni Obedi Kikao kwa niaba ya mwenzangu Daniel Mwakihaba nyuma ya kamera, na kusi uweze kuwa pamoja nasi. Kumbuka unaweza kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, tunatumia jina la Upendo Media kupitia YouTube, Facebook, Twitter, kote utatupata kwa jina hilo la Upendo Media na ukafuatilia Kuelekea Yeriko. Lakini pia unaweza kutumia katika akaunti yangu binafsi, natumia jina la MC Kikao Obedi kupitia mitandao ya kijamii. Mwenzangu anatumia Dan Mwakihaba. Bila shaka hivi sasa uko karibu na runinga yako kujua kuhusiana na kipindi hiki cha Kuelekea Yeriko, hasa kwako wewe ambaye ulitazama wiki iliyopita. Nilikuwa na mtumishi wa Mungu hapa SILVABEL MSUYA au Silvanus Msuya ambaye nilikuwa naye kwenye kipindi hiki, na leo ni mwendelezo wa Yeriko yake Msuya ambaye ni mtumishi wa Mungu, mtheolojia huyu, lakini pia ni mwimbaji kama ambavyo wiki iliyopita ulitazama kupitia nyimbo zake, na leo tutapata nafasi ya kuendelea kumfahamu zaidi. Naam, nitumie nafasi hii kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina. Karibu sana.
Asante sana.
Nimefurahi kuweza kukutana nawe tena siku ya leo.
Mimi pia.
Naamini Mungu ni mwema.
Mwema sana.
Nipe taarifa za wiki iliyopita. Unajua utakuwa umepigiwa simu nyingi, watu wamefuatilia baada ya kusikiliza Yeriko ya maisha yako.
Naam.
Ndio.
Ya kweli namshukuru Mungu kwa sababu watu wanahitaji counseling, ushauri.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuwa nikiendelea kuwasaidia katika hilo.
Okay.
Na niendelee kuishukuru Upendo Media na sehemu ya TV. Kuanzia mkurugenzi na wengine wote wasaidizi wao na Obedi na Bwana Mwakihaba hapa nyuma ya kamera.
Amina.
Ya, Mungu awabariki sana kwa sababu hii ni nafasi ya kuweza kuwasaidia watu wengine. Unajua kuna familia ambazo wanapitia changamoto za watoto wao ama wenzi wao, lakini wanakosa watu sahihi wa kuzungumza na watoto wao. Kwa hiyo kwa kweli watu wanaongezeka ambao wanajua kwamba wamuone nani hasa sahihi kwa ajili ya kusaidia kwa watoto wao. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya Upendo Media.
Amina.
Simu kwa kweli zinapigwa na mimi sina shaka kabisa nazipokea.
Unazipokea.
Nazipokea.
Asante. Basi nikupe nafasi umsalimie mtazamaji ambaye anakutazama hivi sasa.
Na mtazamaji wa Upendo TV, namshukuru Mungu tena leo ni siku nyingine baada ya kuachana wiki iliyopita, na mimi namshukuru Mungu kwa sababu unaendelea kufuatilia kipindi hiki cha Kuelekea Yeriko, na mimi ninaendelea kutoa yale ambayo niliyapitia kwenye maisha yangu. Ninaamini kwamba tutakapofika mwisho utakuwa umejifunza jambo na linaweza likakusaidia katika maisha yako kwa namna moja ama nyingine. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Na mtazamaji ni Silvanus Abel Msuya ambaye unamtazama hivi sasa na kumsikiliza, na tunatazama Yeriko ya maisha yake. Nikushukuru sana wewe ambaye unatazama kutoka pale Kigoma. Najua Kigoma mnatufuatilia sana. Mungu awabariki sana. Lakini pia nikushukuru kutoka Arusha, kutoka Shinyanga, kutoka wapi Sumbawanga, kutoka Ruvuma, Morogoro. Najua wakati huu mzuri kabisa hadi kule Turiani wanatazama Upendo TV. Mungu awabariki sana. Niko na Silver Bell, ukipenda muite hivyo. Kwa nini ulipenda kujiita Silver Bell?
Silver Bell ni muunganiko wa maneno ya Silvanus Abel.
Ah, Silvanus Abel. Naam. Basi kabla ya kuanza ningetamani tumkaribishe mtazamaji kwa wimbo ambao ungependa aweze kutazama. Na tutakaporejea tutakwenda kuanza Yeriko yetu.
Basi ninapenda atazame wimbo huu ambao ni tuseme cover, copy ya wimbo wa Matt Redman 10,000 Reasons. Lakini nimeimba Mungu Mtakatifu. Sema Mungu Mtakatifu na kuabudu unastahili Bwana, nifanye niimbe milele sifa zako Mungu wangu. Naweza nikashuka. Unajua nilikuwa napiga piga sana vitu vikali, kwa hiyo sauti likawa lizito.
Sauti likawa lizito.
Nikishuka zaidi, Mungu mtakatifu na kuabudu.
Namshukuru Mungu kwa ajili hiyo.
Amina. Basi mtazamaji, hebu utazame wimbo huu alafu punde tutarejea kuendelea na mazungumzo naye.
Yeah.
Mungu mtakatifu, na kuabudu, unastahili Bwana. Nifanye niimbe milele sifa zako Mungu wangu. Jua zuri limechomoza leo, ni siku njema umeifanya, wakati wa kuimba wimbo wako tena. Nitaimba hata jua lizame. Mungu mtakatifu, na kuabudu, unastahili Bwana. Nifanye niimbe milele sifa zako Mungu wangu. Bwana wangu ni mwingi wa pendo, umetuliza hasira yako. Jina lako ni kubwa sana Yesu, na moyo wako ni mkarimu. Mungu mtakatifu, na kuabudu, unastahili Bwana. Nifanye niimbe milele sifa zako Mungu wangu.
Ni wimbo mzuri ambao umetoka kuutazama, umeimbwa naye SILVABEL au Silvanus Abel Msuya ambaye niko naye hapa studio. Mengi tukizungumza. Naam, Silvanus, wiki iliyopita nakumbuka tulishia wakati umeshamaliza form 4, uko nyumbani likizo.
Naam.
Tayari makeke yako yanaendelea yale ambayo ulitoka nayo shuleni, mpaka ikafika wakati wazazi hivyo walikuwa tayari wameshaanza kufahamu.
Ndio. Wazazi walianza kufahamu baadaye, baada ya mimi kukaa form 4 ile, kwa sababu wakati ule mwaka 2000 ulikuwa mtaala wetu unataka ukimaliza form 4 unakaa karibu mwaka mzima nyumbani. Kwa hiyo sasa ule mwaka mzima niliokaa nyumbani ndio mwaka ambao tuseme karibu mwaka mzima ndio mwaka ambao nilikuwa natumia sana
Ndio kwanza kutumia sana vileo.
vileo. Kwa hiyo nikawa ninakunywa sana, na sasa inakuwa ni mwanzoni nilianza kama starehe, lakini baadaye ikawa sasa siwezi kukaa bila kunywa, kwa sababu yani siwezi kukaa bila kunywa.
Okay. Uko addicted kabisa yani.
Kwa lazima utajua, na siku nzima lazima niwe hai, siku nzima lazima niwe hai. Kwa hiyo yani nimelewa.
Ukisema hai unamaanisha nini yani? Wewe umelewa muda wote.
Yani sasa sijui niseme kulewa au vipi, kwa sababu sikuwa nikinywa kulewa tena, nilikuwa nakunywa kuwa stable, kwa sababu nisipokunywa natetemeka namna hii, yani natetemeka namna hii. Kwa hiyo ile afu wakati huo nilipomaliza form 4 nilifaulu ujue.
Ulifaulu?
Sema tu nilipigwa penalty ya hesabu. Sikuwa nikipenda hesabu, lakini nilifaulu na nilirejea form 5 pale Morogoro Junior Seminary. Lakini sasa katika kufaulu form 4 nikazawadiwa gari na kaka yangu pale. Kwa nilikuwa naendesha, ni kijana mdogo na gari nzuri, kijana mdogo.
Baada ya kusikia umefaulu.
Kwa hiyo najiona mimi ndo mwenyewe. Alafu unajua Obedi, Katika umri mdogo, vijana wadogo ni watu ambao wanawaka tamaa. Ngoja nizungumze kama nikiwa mdogo, wakati niko kipindi hicho, kama nikifanya flashback, nikirudi nyuma kuanzia form 2, namna ambavyo ule umri wa kukomaa, watu wengi, watoto wengi, vijana wengi shuleni wanaanza kuharibikia form 2.
Form 2.
Kwa sababu tukiangalia umri ule wa kupevuka, ukitazama mara nyingi mtu mpaka la saba wengi kwa kipindi chetu kile. Kwa sasa hivi pengine shule nyingi watu wanakaa boarding hata walioko darasa la 5. Lakini kwa wakati ule unakuta umeanza la kwanza mpaka la saba uko na wazazi wako. Form 1 unaenda shule, una ule hofu ya nyumbani.
Hofu, Ndio.
Nyumbani, lakini sasa unaanza kujifunza tabia mpya kutoka marafiki wapya. Unapoingia form 2 moto unawaka kwenye mwili, hisia, ukuaji ule kibiolojia. Kwa ni rahisi kwa kijana kujifunza tabia mpya, na makundi mengi watoto wengi wanaharibika katika umri ule wa kuanzia form 2 kwenda, kwa sababu hiyo.
Kuanzia form 2.
Yes, kwa sababu unakuta ndio umri ambao mtoto kijana anaanza kukua, anapevuka, anaanza kujifunza mambo tofauti, anataka ajaribu kile, kiburi kinakuja na nini, anajiona anaanza kuwa mkubwa, ana sauti nzito inaanza kuingia ingia, mwingine anaanza kaanza kuota hata nywele kidogo.
Anapevuka. Anapevuka.
Umeona eh?
Ndio.
Ya, kwa ule ni wakati ambao mtoto asipopata ile nafasi ya kutunzwa vizuri, ni rahisi sana kuharibika kabisa.
Kwa hiyo wazazi wanatakiwa makini sana mtoto anapofikia kwenye umri huo.
Makini sana kumfuatilia sana mtoto, kujua kwamba kwa nini umerudi saa ngapi, unafanya nini, na vitu vilikuwa vikinitokea. Ndio maana nakwambia ninaporudi nyumbani nakuwa na pretend sana kwamba situmii, kwa sababu najua wazazi wangu hawaruhusu. Lakini kumbe vile ndo najifunza kuwa alcoholic tuseme, yani na kuwa addicted. Kwa ile sasa inasababisha mtu awe katika mazingira ambayo ni ya kuharibika kama hatapata muongozo mzuri. Kwa hiyo umri ule wa form 2 kwenda mbele ndio umri ambao mtu akitunzwa vizuri anaweza kuibuka kidedea vizuri.
Na kijana akivuka pale salama,
Kabisa. Japo kuna wengine nao wanaharibikia chuo kikuu.
Mwingi wapo wengine.
Waswahili wanasema mtu anaharibikia ukubwani kama bamia.
Bamia inaharibikia ukubwani.
Lakini sasa napomaliza form 4 pale wazazi wanaanza kuona kwamba, kwa sababu sasa si wanakuwa karibu yangu. Unajua mimi nikirudi likizo si tulikuwa tunafuga mifugo mbalimbali. Kwa hiyo nafuga ng'ombe, kuku, broiler, kitimoto nini. Kwa mimi nakata majani. Niko nafanya kazi. Kata majani, nalisha kabisa vizuri na nini. Kwa sasa ninatoka nikitoka kwa Dar es Salaam nikirudi Arusha kuwasalimu wazazi, nafanya zile kazi. Lakini sasa lazima baadaye uone kwamba huyu jamaa amerudi, huu mzigo wa majani ameubeba, anatembeaje? Umeona? Unapiga hatua mbili mbele, unarudi tatu nyuma. Umeona? Au ukienda kwenye majani asubuhi, zamani nilikuwa nikienda asubuhi nikirudi saa 6 nimekata mizigo mitatu. Sasa hizi nikienda asubuhi narudi saa 10 na nusu mzigo. Umeona? Kwa hiyo zile tabia zinabadilika. Sasa kwa hiyo mzazi anaanza kuangalia, aha, kumbe huyu bwana alikuwa namna hii. Kumbe kuna hali fulani ambayo ameipitia. Kwa sasa ndo unaanza kuketishwa chini. Sasa imeshakuwa imechelewa tayari. Kwa hiyo ule ushauri ambao unaanza kuupata na nini, ni rahisi mtu kuona kwamba ninapuuza kwa sababu sibadiliki unavyotaka. Na hii wazazi wengi huwa wanashindwa kuvumilia. Na mimi napenda niwashauri wazazi kwamba mara nyingi ni kwanza nipende kusema kwamba Mungu akikujalia kuwa na mtoto mpende sana. Na mtoto Mungu akikujalia kuwa na wazazi waheshimu na kuwapenda sana, kwa sababu wale ndio nafasi ya ile ndio nafasi ya kutengeneza mahusiano ya kujenga na kupalilia ule msingi, kuuweka imara. Ya, kwa hiyo ile nafasi ya kuonekana sasa nyumbani na kuanza kushauriwa, na wakati mwingine ni rahisi kuonekana kwamba unafanya makusudi, unafanya makusudi kwa sababu huwezi kujua mimi nimeshatumia vitu kwa muda gani, nishajiingiza kwenye makundi kwa muda gani, nishafanya matukio pengine mengine ya uhalifu kwa muda gani. Kwa sasa ukitaka uniambie leo mimi badilike leo leo ni kazi, utakuwa unajitesa.
Kula.
Ghafla.
Yaani lazima tuzungumze, lazima tuingie kwenye, lazima uombe, lazima unishauri, lazima so nikaripie tu. Kwa hiyo ile form 4 ndo wakati ambao niliendelea sana na kutumia sana. Sasa ninapopata nafasi ya kurudi sasa form 5, pale ndo hakuna shule nilikuwa nakaa.
Lakini ulipokuwa form 4 likizo, brother alivyokuwa amekupa gari, ulifanya kazi vizuri, ndio gari ulikuwa unaitumia kuja kukatia majani.
Huku ni Dar es Salaam. Dar es Salaam. Dar es Salaam unajua unapewa gari ukitaka kwenda tuition. So unajua kuna zile kipindi kile ukimaliza form 4 kuna English course. Unajua labda English course.
Kwa hiyo ulikuwa unatumia kwa ajili ya kutembelea. Kwa sababu alikupa kama zawadi.
Ni zawadi.
Okay. Ulijisikiaje alipokuwa amekupatia gari?
Ni furahi kwa sababu si ni watu wanaonipenda sana. Unajua sisi kwetu ni watu ambao tunapendana na kusaidiana, unasaidiwa ule mdogo, unasaidiwa ili ufikie viwango vya ndugu zako. Kwa hiyo ile ni kitu ambacho kilikuwa kinanifanya nijione kuheshimika. Lakini sasa kwa sababu ya akili za kitoto, mimi gari yenyewe kwanza niliibamiza tu, hata ikudumu sana, ikapasuka pasuka.
Tena.
Nilikula mzinga mzito sana ile gari siku ile, iligonga ukuta nyumba moja pale. Mimi mwenyewe nilinusurika, yani afu sikuguswa, yani hata sikujigonga hata kwenye steering, sikuvimba hata kidole. Kwa hiyo gari yenyewe hata yenyewe niliigonga tu kwa sababu ndo hayo sasa mambo ya ujana na hizo tabia zisizofaa.
Yeah.
Kwa hiyo hapo ni kwamba nipo Dar es Salaam.
Okay, okay.
Lakini sasa ninapoenda Arusha si ni kusalimu.
Ukarudi, kusalimu.
Kwa nikifika kule si nakuwa nafanya shughuli za kusaidia kwa sababu kuna mifugo huwezi lala ndani. Sasa pale ndo unaonekana kwamba huyu bwana kumbe alishakuaga kwenye, shajiingiza kwenye masuala fulani. Sasa ile inaanza kuwauma wazazi na kuwapa shida. Sasa kile kipindi cha form 4 ndo kinakuwa kirefu, kile cha ndicho ambayo ninasubiri kwenda form 5. Kwa sababu sasa ndo naanza kufanya matukio sasa ya kuonekana hadharani. Umeona? Umesikia huko mtu kapigwa chupa huko, ni nani? Ni mtoto wa mchungaji Msuya. Sikia huyu kafanya hivi, ni nani? Mtoto wa mchungaji Msuya. Hapo sasa niko Makumira. Sikia huyu kafanya hiki, mtoto wa nani? Mchungaji Msuya. Sikia huyu kakimbizwa na polisi pale Usa River, nani? Mtoto wa mchungaji Msuya. Kwa nikisha kunywa ni rahisi sana kuwa na kupandwa na hasira na kufanya tukio ambalo siwezi kutafakari kwamba baadaye matokeo yake yatakuwaje.
Ukishaamua umeamua.
Kwa chochote nilicho nacho mkononi nikitoka nacho ni halali yako yani. Na lile tukio lilinifanya nitake kukimbilia Mirerani, kwa sababu kipindi kile Mirerani kulikuwa hakujaingia kama alivyokuja wakati wa Mheshimiwa Magufuli akapiga ukuta. Wakati ule tu ulikuwa ni machimbo, na wakati mwingine ukienda ukachafuka ulanga hujui sura ya mtu kule. Kwa hiyo nilikuwa nafanya utaratibu wa kukimbilia kule. Lakini hilo ni tukio moja la lililo baya, nikiwa katika hali ambayo ni ya ulevi.
Okay.
Lakini niliwahi pia kufanya tukio lingine ambalo ukilifikiria unaweza ukacheka bana. Unaweza ukacheka, lakini ndio mambo yalivyo. Siku moja nilikuwa nimerudi kutoka shule, lakini hii nadhani ni ya mbele kidogo kwa sababu ni wakati niko form 5. Ambapo nilitoka shuleni siku ya Ijumaa nikawa naendelea kupata, sema kupata au vipi bana. Kwa hiyo sasa hela zimeisha. Kwa na ndugu yangu mmoja rafiki yetu pale ambaye naye alikuwa ni tunapata wote, mtoto wa shangazi yetu mmoja alikuwa kule. Tukamkuta shangazi amekaa nje amebanwa na pumu, lakini sisi wote tuko maji, tuko maji yani. Na nimeingia pale mimi naanza kumuuliza, oya shangazi, shikamoo shangazi. Ananiambia maraba mwanangu, urewedi. Naambia ndrewedi shangazi, uendeleaje? Yani ujambo, unaendeleaje?
Unaendelea.
Kaambia naendelea nezo mira napumu, napumu. Yaani anapumu. Sasa mimi niko fiti, namsumbua shangazi alikaa kwenye kiti chake pale nje apigwe na upepo apate hewa. Sasa mimi nikamwambia shangazi, unamwamini Mungu? Niko fiti, niko maji. Akaniambia Namwamini. Na unajua wazee wetu wa zamani ni watu ambao Biblia inakaa moyoni, moyoni kabisa. Unakumbuka Yeriko? Naikumbuka mwanangu. Naambia sasa ili pumu yako ishe tuzunguke Yeriko. Kwa tunabomoa Yeriko leo. Kwa hiyo nikamwambia simama. Unajua ni mtu mgonjwa pumu. Nikamwambia simama shangazi. Akasema hilo tukio mimi sitalisahau kwenye maisha yangu kabisa, yani katika hali niliyokuwa nayo na kitu nilichokifanya unaweza ukashangaa sana. Kwa akamwambia simama. Kasimama vile vile alivyo, tukaanza kuzunguka mara ya kwanza. Walizunguka mara ngapi? 7.
Unazunguka nyumba.
Nyumba yake. Kile kiti ndo point pale. Kwenye kiti ndo point ya kuanzia na kumaliza.
Ndio point. Ukazunguka kwa
Mara ya kwanza. Ya ngapi shangazi? Ya pili. Unajua ni ile anaenda anakoa. Fika mara ya 7. Nikamwambia shangilia umepona. Sema nimepona kwa jina la Yesu. Unajua mimi niko fiti. Akashangilia akapiga chini pu. Nikajua oh, nimeua.
ameua, amekufa.
Kipara anasema nakoma. Nduki.
Ukakimbia.
Spidi. Mtoto wake anakuja anamwambia basi mwanangu umeua, mwanangu umeua. Kwa hiyo tukakimbia. Nimekimbia, mimi nikaenda siku ile nayo tena ni siku nyingine nilikuwa na plan kwenda Mererani. Kwa hiyo nimerudi usiku kama kawaida, mimi nilikuwa nikirudi nyumbani lazima nirudi na vyombo vya kuzimua. Yaani siwezi kuamka hivi. Nikiamka lazima nizimue, yani lita 2. Kwa hiyo ndio lita 2 wanaita ngumu kumeza hiyo. Kwa hiyo siku nimerudi nikaamka kwenye saa 11 hivi 12. Naanza kufyeka fyeka uwanja angalau nijisafishe mbele ya baba sasa. Nasikilizia huko kwamba ikifika kwenye saa 3 hivi nichomoke niende kwa shangazi nikacheki kama shangazi yupo hai. Kama yupo hai basi fresh. Kama nikiona mahema tu pale nyumbani Mererani.
Unajua biashara imeisha.
Sasa nakunywa chai niende, chai yenyewe haipandi. Naona kuna mzee anatokea kwa mbali pale nyumba tulikuwa tunakaa pale Makumira, ukiingia Chepo, ukipita kule gate dogo afu unaingia kuja Chepo, unamuona mtu kwa kule. Sasa kuna yule mzee anakuja kwa mbali. Baba alikuwa anapenda kukaa hapo kwenye veranda, anaweka makochi hapo mbele. Anakaa pale. Kwa hiyo baba amekaa hapo anasoma vitabu vyake na nini. Kamuona akafika pale. Shangazi kwamba kaka, urewedi, ndrewedi, hachadhe, mpoa, mfumo akadhe, amen, amen, akasema huo Ambasha hivi, yani jana Ambasha alikuja, jina nyumbani singine ni Ambasha.
Ambasha wanakuita.
Alikuja Ambasha hivi akaniombia na banda. Yaani mimi nimemwombea akapona pumu. Sema sasa wakati anaingia moyo ulilipuka pu.
Ukajua
Nikasema asante Mungu, shangazi ni mzima. Sasa leo nitakunywa.
tena.
So nitaenda kumshukuru Mungu. Na today I will drink. Kwa hiyo ni matukio ambayo yananikumbusha hali fulani.
Kwa alipona.
Alikuwa mzima pumu kabisa.
Alipona shangazi.
Kabisa. Yaani sio kwamba eti siku ile ndo ilimwachia pumu kabisa, haipo ndani yake. Unafikiri ni mimi ndo nilimwombea? Si mimi. Ndio maana Yesu anasema imani yako imekuponya.
Imekupoa.
Hata tukija kufika mwisho kuona mimi niliponaje ni pamoja na mimi kuamini katika kupona. Unajua ndio maana watu wengi hudanganywa leo. Mtu anapelekeshwa kwenye mafuta, kwenye machumvi, kwenye matakataka kibao, lakini hajui uzima uko ndani yake.
Ndani yake.
Uponyaji wa mtu uko ndani yake yeye. Watu wanaenda wanasumbuliwa, wanateswa kabisa. Lakini Yesu Kristo akiponya anasema wataka nikufanyie nini? Nataka kuona. Nenda kwa sababu imani yako imekuponya.
Lakini yupo tena ungezungumza na mtu ambaye yupo sasa hivi ambaye yeye imani yake kapeleka kwa mtu baada ya kupeleka imani aliyo, hebu zungumza naye kidogo.
Ya kwa kweli lazima nisisitize sana, kwa sababu hata mimi kuna nyakati ambazo nilitaka kwenda kwa watu, na hata nikienda nilikuwa nimebeba mizigo yangu mfukoni na wala walikuwa hawaoni, hawezi kujua. Kwa hiyo imani yako ndiyo inayokuponya. Ukitoka ukiamini kwamba jambo hili nitalishinda, ugonjwa huu nitaupona. Unapokwenda kwa mchungaji, mtumishi wa Mungu, mwinjilisti, mtu yoyote ambaye unaamini anaweza kukuombea, mnaomba pamoja, unaenda ukiwa tayari umeamini kwamba ni Kristo anayeponya, si mtu.
Ukienda unamtarajia mtu baba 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 niponye, baba niponye, asipokuwepo yeye huwezi kuwekewa mikono na mtu mwingine akakuombea, maanake tayari ile imani imehamia kwa mtu. Sasa neno la Mungu aliendi hivyo, kwa sababu Yesu Kristo alitupa mamlaka sote kukanyaga nge na nyoka. Hakuitoa ile mamlaka ikae kwa mchungaji peke yake. Sisi tumewekwa kwa ajili ya kushirikiana na wewe kuomba. Kwa hiyo tunaposhirikiana, imani yako ndiyo inayokuponya, na vinginevyo tutaka tukizungumza, tutakunywa mafuta ya kila aina, alizeti, korie, kila aina.
Ya kila aina. Na tutatembea na vitambaa vya kila aina.
Mwisho wa siku, yaani vitambaa utabebeshwa mpaka mawe, matofali, mchanga, lakini utajikuta wewe unachoka tu, kwa sababu hujaamua kubeba uzima. Uzima wa mtu uko ndani yake. Unaanza kuamini katika mabadiliko ili uweze kuyapata mabadiliko. Vinginevyo utamtegemea mtu, yule mtu mwenyewe naye anamuomba Kristo amsaidie. Kwa hiyo sasa, na watumishi wa siku hizi wengi, asilimia kubwa nao wameshajua kwamba Wakristo wengi wako stranded. Wanadamu ni watu kama wamepanic. Kwa hiyo ukimwambia njoo huku kuna kitu fulani, watu wanapenda vitu virahisi rahisi.
Ya, sana sana.
Sasa nao unakuwa ni ushirikina ule.
Tayari ni ushirikina.
Mimi mara ya kwanza kuona movie ya Kinigeria niliona wanamweka mtu, movie za washirikina hizi. Nimeona wanamweka mtu anawekwa kwenye chupa. Mfano, mwanamke anamweka mwanaume kwenye chupa kwa namna ya kishirikina.
Kwenye chupa.
Leo nimeshangaa Yesu anawekwa kwenye chupa. Yaani nimeshangaa kabisa. Yesu ashuke akae kwenye chupa, kachupa kadogo aka Yesu, Yesu utukufu wa Mungu ushuke ukae kwenye chupa.
Na kwenye chupa utembee na chupa.
Sasa hapo najua labda ni kwa sababu ya kupaniki, mimi sielewi, lakini najaribu sana kufikiria kwa nini tumefika hapo. Labda kwa sababu labda watu wameona wao hawawezi kuomba tena.
Wanatafuta msaidizi.
Pengine sasa ushirikina umetoka nje kwa waganga umehamia tena huku kwetu, kwa sababu mwisho wa siku mtu utaacha kuomba kwa jina la Yesu ukiamini kuna chupa. Sasa kweli Yesu akakae kwenye chupa? Mungu ni Yesu gani anakaa kwenye chupa? Yesu tunayemwabudu ni Mungu mwenye uweza ambaye ukitamka unapona basi. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza hata hivi mfano ukimpigia mchungaji apokee simu, utapataje?
Hapo sasa. Kumbuka naye ana changamoto zake.
Nyingi tu. Kwa hiyo unaona sasa siwezi kumuona huyu kwa sababu nilizoeaga kwenda kwa mchungaji fulani, baba baba baba, sawa ni baba, haina shida, lakini wakati hayupo, haya baba basi sawa ni baba, na Mungu babu au anko.
Atakuwa babu.
Mungu tusimtoe kwenye nafasi yake.
Ndiyo kabisa.
Mungu ndiye baba yetu na tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Anatutia nguvu sisi kushinda. Kwa hiyo lazima sisi tukubali kushinda, tutashinda bila kutumia visaidizi. Mungu hasaidiwi. Mungu anajitosheleza. Sasa alituumba sisi, yeye mwenyewe akituumba alitumia chupa gani? Sasa alitufinyanga kwa mfano wake, tumpulizia pumzi ya uhai.
Sijaona basi.
Yaani yeye hatuweki kwenye chupa afu sisi tunamshusha kwenye chupa na vitambaa. Yaani katifu hiyo hiyo mtu uweke kwenye, ufutie majasho, ufutie, umweke na Yesu. Yesu hajashuka namna hiyo. Kwa hiyo sasa hiyo ndo nitaka kuweka tu kwamba imani ya mtu inaweza kumponya. Katika kukumbuka matukio niliyofanya wakati nimerejea Arusha, na hilo la kumtia moyo shangazi, sio kumuombea, ni tukio kubwa ambalo mimi linanikumbusha sana.
Na alipona.
Alipona kabisa. Na kuna siku moja nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja mpendwa. Haamini kwamba eti unaweza ukawa uko fit, yani uko maji, alafu ukamwambia mtu. Sasa huwezi kujua wakati ule mimi nilikuja tu kama mtu ambaye nimeenda kuchukua pesa, lakini nikamtia moyo. Mimi sikumbandika mikono. Mimi nilimwambia unaamini? Zunguka. Unajua Yeriko ilianguka? Haya twende. Yeye anajua huko mwenyewe kwamba Yeriko inaanguka vipi. Mimi sipo. Kwanza mimi alipopiga chali, mimi nduki. Speed, yani nilipitishwa tu kama alimjumbe fulani.
Naam, tutarejea tupate mapumziko mafupi. Naam, mtazamaji wa Upendo TV popote pale ulipo, kipindi ni Kuelekea Yeriko. Inawezekana ndio kwanza unawasha runinga yako na usi endelea kwa pamoja nasi. Kwa sasa tupate mapumziko mafupi, afu punde tutarejea.
Naam, mtazamaji karibu sana. Ni kipindi cha Kuelekea Yeriko. Niko na Silvanus Abel Msuya ambaye ni mtheolojia na mtumishi wa Mungu huyu na ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Basi karibu sana. Kuna mwingine unaposema mtheolojia anajiuliza mtheolojia maana yake nini? Si wote wanaofahamu. Labda umsaidie kwa kumweka sawa, alafu turudi sasa uliporudi sasa form 5.
Mtheolojia ni mwanafunzi wa uchungaji.
Oh, wow.
Mchungaji mwanafunzi.
Mchungaji mwanafunzi.
Ambaye bado sijabarikiwa kuwa mchungaji.
Amen. Amen.
Kwa hiyo bado niko chuo. Kwa hiyo nakuwa ni mtheolojia.
Aha.
Hata nikimaliza chuo kama sitabarikiwa, yani mtu ambaye anakuwa bado kabla hujabarikiwa unakuwa ni mtheolojia.
Bado.
Ukishabarikiwa sasa unakuwa mchungaji. Lakini ni mchungaji pia mtheolojia kwa sababu umesoma theology.
Umesoma theology.
Theology ni somo.
Aha.
Ni ule uchungaji tunaosomea kwa maana ya neno la Mungu. Theos logos.
Na unaweza ukabaki kuwa mtheolojia vile vile kama hujawekewa mikono ukaendelea kuwa mtheolojia.
Mtu asipobarikiwa kuwa mchungaji, maana yake anakuwa mtheolojia.
Anaendelea kuwa mtheolojia.
Anaendelea kuwa mtheolojia.
Amen. Na mtazamaji kwa sasa yuko pale usharika wa Boko ni akiendelea na ukiendelea na mazoezi ya uchungaji kwa faida ya mtazamaji.
Mazoezi.
Na turudie sasa uliporudi form 5, ulifaulu form 4 na ukarudi tena pale pale Morogoro Junior Seminary.
Ndio. Nilirudi pale. Sasa nikirudi tayari nishakuwa siwezekani tena. Kwa hiyo ni ngumu kukaa shule. Kwa hiyo ni ngumu kubaki shule. Kubaki.
Ilikuwa ngumu sana.
Ngumu sasa.
Alafu kumbuka wanajua historia yako walimu. Kwa sababu urudi pale pale.
Wanajua. Wanajua kwamba nilikuwaje mwanzoni. Lakini nimefaulu na wamenikubali. Unajua pale nisingeweza nisirudishwe pia.
Okay.
Lakini kwa sababu ya ule upendo, ndio maana nasema shule zetu za kanisa zinatusaidia kwa sababu hazikufukuzi, zinakuvuta. Usipomfukuza mtu unamjengea mazingira ya kurudi nyumbani. Ukimwangalia mwana mpotevu, baba yake bwana anaporudi, anaposhindwa kule kula maganda ya nguruwe, anaporejea nyumbani, baba yake anamfanyia party kubwa sana, sherehe kubwa kabisa. Na kaka yake anateseka kwamba mimi niko na wewe kila siku. Baba yake anambia huyu alikufa kwa sasa amefufuka, alipotea sasa amepatikana.
Amefufuka.
Maana yake ni kwamba anaona nikimkumbatia, alimkumbatia na kumbusu kweli. Kwa sababu unajua upendo ndio unaorejesha watu nyumbani.
Ndio.
Yaani nyumbani kukiwaka moto, unamfukuza mtu hutakaa ukamponya.
Hawezi kurudi.
Na tutaangalia kule baadaye, lakini mimi pia nimewahi kuwa mpiga debe stendi. Sasa huko ni baadaye sana.
Tutakuja fahamu.
Lakini hapa form 5 ninaporudi tayari nimesha kuwa sugu. Tayari nishakuwa hapo bado.
Madawa kulevya ni wewe, vilevi ni wewe.
Madawa bado.
Madawa bado. Hapo ilikuwa vilevi tu.
Nilikuwa tu ni ya vilevi vya kawaida hivyo.
Okay.
Na sio kutoa madawa ni kitu kingine, lakini nikizungumzia kwa issue ya vilevi naijumlishia na ile kitu ya kupuliza ile.
Bange.
Kwa hiyo sasa ninapokuwa ninaingia kwenye hayo mavitu ninakuwa nimesha kuwa mtu mbobevu tuseme sasa. Au tusemeje, kwa sababu uraibu ulikuwa bado.
Uraibu bado, okay.
Lakini ilikuwa ni kwamba sasa siwezi kufanya chochote.
Okay.
Yaani huwezi kuniambia nije nikafanye presentation mbele bila kula kitu.
Yaani kwa uwezi bila.
Bila kula kitu au bila kunywa kitu.
Mlikuwa mnaita starter wenyewe.
Kwa nakuwa nakata mshipa wa noma. Nikija pale nitaongea Kiingereza, you know, class, how you doing, how are you, I am Silvanus, in front of you to present this topic of blah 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 blah. Najidai napiga slang. Slang wapi bwana? Kwa hiyo pale ndio naonekana sasa kwamba kila siku ni balaa. Kila siku ni balaa shule. Kila siku, kila siku. Kwa hiyo mwisho wa siku bwana wewe hutufai bwana. Kwa heri. Kwa hiyo nilipotoka pale Morogoro Junior Seminary ile form 5 ile nimekaa miezi hii. Kwa hiyo kila shule niliyoenda miezi miwili. Kila shule niliyoenda miezi miwili tu ya form 5.
Pale ulikaa miezi ukafukuzwa.
Of course kufukuzwa, niliondoka mwenyewe.
Uliondoka. Ukahamia shule nyingine.
Nikapangwa shule nyingine.
Ulienda shule gani?
Sipendi kutaja lakini shule tu za jeshi ambazo ya, kwa hiyo nikaingia pale na baadaye nikashindwa napo miezi miwili.
Okay.
Ya, nikazunguka zunguka tena. Sio shule nyingine nilikuwa naenda hata ndugu zangu hawajui. Naenda kujiandikisha. Baadaye nikaonekana imekuwa ngumu sana nirudi tu Arusha.
Form 5 hiyo hiyo tu peke yake.
Form 5.
Form 5 peke yake. Yaani mimi nilianza form 5 2001, nikaingia form 6 2004. 3 years. Yaani miaka mitatu mimi napiga mark time form 5 peke yake. Peke yake.
2004 ukaingia form 6.
2004 ndo naingia form 6. Yaani miaka mitatu mimi nazunguka form 5, yaani form 5 tu.
Mwaka mmoja.
Yaani kidato kimoja miaka mitatu. Mitatu kamili. Kwa hiyo ndio nikarudishwa Makumira High School pale. Ili angalau nikae jirani na wazazi. Lakini sasa nikiwa Makumira High School form 5 pale, haturuhusiwi kukaa day sababu ujue na mama wako Makumira. Mimi nakaa boarding pale, si mbali sana na chuo. Kwa hiyo niko pale Makumira High School, mimi jioni Jumamosi, Jumaa jioni mimi natoka kwenda mjini. Wale wanaoenda club kucheza muziki na nini, ni kazi yangu ni kupiga roba, kunyang'anya hela.
Eh?
Piga roba, kunyang'anya pesa.
Wakirudi wanarudi asubuhi, wanawatega wanarudi asubuhi.
Ule usiku.
Usiku ule ule.
Sasa nilikuwa na machali zangu pale nini mzee, na kundi yangu moja tulikuwa tunajiita Madudu Washa.
Ah, ulikuwa na company. Madudu Washa.
Kama uliwahi kusikia miaka 2002, 2002 hapo. Yeah. Kwa hiyo
Kwa maeneo ya Makumira pale ulikuwa unawafahamu sana.
Makumira yani
Hiyo unawapiga roba si maeneo ya pale Makumira.
Mjini.
Mjini.
Yeah.
Matukio ndio kufanyia mjini kule.
Mjini na machali zangu kilala pale tunaingia mjini chapu. La wao wasomi, wao ni wa mtaani. Kwa hiyo mzee akija hapa Jumapili kunisalimia ananikuta, au Jumamosi ananikuta tu, lakini mimi nisharudi saa 11 mapema.
Kishapiga roba vijana.
Nishapiga roba yake akiniletea hapo labda 20,000 30,000 pale, ili kwa sababu sio ananiletea ili nisitumie vibaya. Kwa hiyo nawaza tu mzee yani kama vipi na mimi ameniachia labda 20, mimi na uwezo wa kumwachia laki. Lakini kwa form 5. Kwa hiyo mazingira ambayo naendelea nao pale Makumira miezi miwili.
Watumishi wengi waliopita pale hasa wachungaji walikuwa wanakufahamu sana habari zako hizo.
Kwa wakati huo sasa, kuanzia 2002.
Kwa wakati huo. Wengi. Sasa unajua wachungaji wetu wengi wamepita pale.
Unajua. Nafahamu, lakini labda wasifahamu sana. Lakini wewe jua kule Karamu kipindi kile kulikuwa na mikahawa, na sababu unaweza kukuta kuna wengine pia nishapiga roba kule juu. Huwezi jua. Kesho anapandisha kufundisha elimu ya Kikristo sekondari.
Ndio.
Sasa ukipita mbele yangu mimi sikuachi. Mimi nachukua tu mshindi wako. Sasa zamani simu si ilikuwa ile ya kuvuta ile.
Ya kuvuta mshindi.
Naenda nao tu uza shilingi 3,000 hapo maisha yanaenda. Kwa hiyo sasa nikawa na pale ninapo nikashindwa pale. Nikaondoka hapo nikapelekwa shule nyingine Arusha kule juu. Kwa hiyo nikawa wamenipeleka shule ambayo inaitwa Arusha Meru. Mimi sikuenda Arusha Meru, nikaenda Naboishu.
Kwenda kujipeleka mwenyewe Naboishu.
Nikaenda Naboishu sasa kwa sababu kulikuwa na jamaa fulani hivi. Unajua hizi mambo za mob psychology. Kwamba wewe mwanangu njoo basi huku huku uko fresh nini, ni rahisi sana kula kitu fresh mwanangu, hata ukiwa unapiga zako mitungi hamna mtu anakuona. Yaani huku fresh huku ni rahisi sana nini, kuna vitu vile vidogo vidogo vya umeona vitu vya namna hiyo. Kuna machocho kibao ya kutulia yani. Lakini mimi sasa nikitazama ninaona okay, ngoja kwanza niende hivi kwanza. Sababu sikuwa nataka kukaa board, nilikuwa sitaki kukaa day. Kwa nawalazimisha nyumbani sana nikawa nakaa boarding. Lakini sasa mwisho wa siku siwezi kukaa boarding, itabidi niwe narudi nyumbani. Kwa hiyo anajua mimi nasoma Arusha Meru, mimi niko zangu Enabo. Kwa Enabo kule naendelea na matukio sasa. Yaani mimi nilikuwa na pale Naboishu pale kwa mtu anayepafahamu Sekei, yani uko unataka kwenda Sekei. Ukishuka kuna mto pale. Ukinikuta pale chini, Mtoni.
Chini ya mto.
Kama unajidai wewe si ni mwamba sana, mimi na mbinu moja tu, mimi nikishakutia roba, nikikutumbukiza kichwa kwenye mto, utatoa ulicho nacho, vinginevyo utakunywa maji lita 20. Sasa utachagua. Lakini unajua nyumbani wanaona kwamba huyu anaendaga shule. Lakini mimi baba anamshukuru.
Na lakini yote hiyo kwa sababu pia wazazi walikuwa hawakufuatilii kwa karibu sana.
Ndio nilikuwa naenda hapo. Baba mimi namshukuru kwa sababu kuna siku alikuja shule. Baba alikuwa anakuja shule.
Alikuwa anakuja.
Sasa amefika Arusha Meru. Akaambiwa kwamba huyu bwana hatumjui hapa. Hatumjui. Sasa kwanza nilikuwa nimepotea. Sikuwa nimerudi shule, sikuwa nimerudi nyumbani karibu wiki 3.
Kwa wakawa wananitafuta, kaenda mpaka polisi, wakatoa taarifa pale Usa River, kituo cha Usa. Nikarudi. Na mzee akaniambia twende tukaripoti kwamba umepatikana bana. Basi nikapita pale kituoni kuonyeshwa kwamba nimepatikana, nikapigishwa push up za kutosha pale. Nikarudishwa. Sasa ananiambia nimefika nani Arusha Meru, kumbe usomi. Nikamwambia nilikosea, nimeenda. Nilikuwa najua sana kuomba msamaha. Nilikosea baba, nikawa nimeenda na Boishu. Akaniambia twende Arusha Meru. Nikaenda kuandikishwa Arusha Meru. Na bahati nzuri baba alikuwa unajua baba yetu naye zamani alikuwa mwalimu. Kwa hata headmaster wa pale alikuwa amemfundisha.
Okay.
Kwa hiyo Lendisi.
Ah. Oh.
Ya, kwa hiyo nikakubaliwa kuingia Arusha Meru. Sasa hiyo ndio form 5 nyingine. Nimeingia Arusha Meru, sasa ndo narudi nyumbani, ndo naweza kumaliza kwenda form 6. Nilipofanikiwa kufaulu kwenda form 6, kutoka form 5 kuingia form 6, yani nilifurahi kama mtu aliyepata degree ya PhD. Kwa sababu 3 years, miaka mizuri mitatu niko form 5. Arusha Meru ndio ninatoka form 5 kwenda form 6. Na pale ninatoka form 5 kwenda form 6 napangwa Kisarawe, nakuja sasa Kisarawe Junior Seminary. Unajua kwa sababu gani? Baba alikuwa anasafiri naenda Ujerumani, alichaguliwa na Mheshimiwa Baba Askofu mkuu wa kanisa mteule mara sasa kwenda kuwakilisha kanisa kwenye Ujerumani. Ilikuwa ni issue za masuala ya Uislamu. Baba alisomea zaidi mambo ya Uislamu. Lakini pia ilikuwa pia kipindi kile ndio imeingia mambo ya masuala ya mahusiano si ya jinsi moja na nini, kwenda kukanusha.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo akawa ameenda. Sasa mzee aenda na niachaje mia Arusha. Na pale Makumira sisi tulikuwa tunalima mpunga. Kipindi pale Makumira kule kuliko jengo ile magorofa mapya, ilikuwa ni mashamba ya wachungaji, ya walimu, ya mpunga.
Okay. Okay.
Kwa nimelima sana mpunga, kuwinda nitafukuza sana ndege. Kwa hiyo tumelima mpunga, mama alikuwa amestaafu mapema kwa hiari. Akaja zake Dar es Salaam, kwa jenga kule Gongo la Mboto kule.
Mama naye alikuwa mwalimu.
Mama alikuwa mwalimu wa primary.
Okay.
Kwa hiyo yeye aliondoka Dar es Salaam, Arusha mapema. Sasa baba anapoenda nani Ujerumani, anaachaje mimi nyumbani karibu mwezi mzima, si miezi miwili, kwa si mitatu. Anaachaje pale? Maana yake ni kwamba akiniacha mimi ule mpunga wote tulovuna, hata kuta hata punje. Nitauza magunia yote, kwa gunia karibu 40. Akasema huyu tumtafutie shule aende akae jirani huko na mama yake nenda Dar es Salaam. Kwa nikapata Pwani nani Kisarawe Junior Seminary.
Kisarawe Junior.
Ndio nimaliza form 6 pale.
Ah, ukahamia kuja kumaliza form 6 huko.
Ndio nimeingia 2004 sasa baada ya kuhaso. Yaani mimi nikaenda Kisarawe form 6 ni sawa na mwanafunzi anayesoma PhD. Yaani najiona yani I feel proud of myself. Yani mmoja miongoni mwa watu waliofanikiwa.
Umefanikiwa sana.
Lakini kufuatilia vizuri, yale kwa mafanikio Obedi.
Ndio.
Yeah, kwa sababu ndo nilipigishwa kwata.
Miaka mitatu ya form
Kwata kabisa. Kwa ndo nikaingia sasa form 6. Kisarawe.
Kisarawe Junior.
Na nikakutana na kina mchungaji Ngao pale. Mchungaji Mpelembwa.
Walikuwa walimu wako.
Walikuwa walimu wetu pale.
Ah, okay.
Chaplain, nadhani mchungaji Ngao ndo alikuwa chaplain au ni mchungaji Mpelembwa, kati ya hao wawili. Lakini mchungaji Ngao alikuwa anatufundisha divinity. Mchungaji Mpelembwa nadhani ndo alikuwa nani. Mimi hata najua hata darasani nilikuwa naingia basi Obedi. Mimi nachojua ni kwamba namfahamu mchungaji Ngao alikuwa ni mchungaji ambaye amesoma Makumira tukiwa pale na watoto wake kina Haleluya na wengine. Kwa hiyo ni watu wakikuona uende darasani wanakuuliza why, kwa nini? Unajua ndio uzuri wa shule za seminari. Wewe cheki hizo zote huko nimeharibu, lakini nakuja kumaliza form 6 kanisani.
Manake wana upeo kwa kuweka karibu sasa.
Na form 6 nikimaliza, wakati nipo pale pale sasa ndio niliongeza pia viwango vya unywaji. Na sababu pale zamani ilikuwa ni watu wa mtaani, mimi naweza kuchomoka na usinione.
Ulivyokuja huku tena.
Yaani utajua. Yaani nimeshapiga nguo zangu fulani hivi. Naweza nikapiga tu kama hata unaweza kadhani ni ustazi. Kwa sema hello, kwa fikiri ni mtu fulani ambaye wa imani nyingine, kumbe ni mimi tu mtoto wa mchungaji. Ni ngumu kujua, yani mbinu, unajua vijana wanabuni mbinu. Kwa ile nikaendelea pale sasa, pale nikawa sasa ndio Na kuwa sasa alcoholic zaidi
Kwa sababu ulikuwa unajichanganya sana mtaani.
sana na kulewa sana na ugoro na nini. Kwa hiyo hata mimi nikifanya mtihani form 6 nilikuwa nisipotumia siwezi kuandika, tuseme. Maana nakwambia wakati mwingine mimi nilikuwa nikitumia sio ili niwe nimelewa, ni ili niwe na uwezo wa kuwa stability.
Kwa hiyo ulifanya ile kama ile kukuweka stable, uwe stable katika kufanya mambo mengine yaende.
Inakuwa stable. Hata form 6 nikiingia lazima nipate kama lita 2 hivi niweze kuandika. Ndio hata ngumu kumeza hiyo. Ndio niweze kuandika. Na nimemaliza
Hizo ndio athari ambazo zilikuwa zinajitokeza baadaye za nje.
Siwezi kukaa hivi. Yaani siwezi kukaa hivi soba. Yaani niko mzima hivi siwezi. Hata kuongea sauti haitatoka. Haitoki. Hata kula chakula siwezi kula, sitaweza kumeza. Hata usingizi hautakuja. Na usingizi wenyewe mpaka nilale lazima nivute 4 5 ndio nipate usingizi. Haiwezi kuja. Kona kwenye hivyo lazima nikirudi nirudi na extra ya kuzimua ili asubuhi saa 10 alfajiri nidamke. Na ukumbuke jana labda utakuta kipindi cha mtihani wa NECTA nilikuwa nazunguka prepo. Naweza nikasimama prepo nikawacheki mnasoma, maana mnasoma HGL. Kacheki history, mnasoma history pale, nikaangalia mnaangalia. Nusu saa tu nikaondoka zangu nikaenda Ubanda kupiga mambo zangu hizo. Afu baadaye kirudi zangu saa 6 narudi ya kuzimulia sasa.
Hebu ongea na yule, kuna kijana ambaye labda anadhani ile kujiunga na vikundi na kujaribu jaribu, anadhani yeye ni ujanja. Kabla tujaendelea zaidi.
Ninapenda kuwashauri vijana, mob psychology, makundi haya wanasema saikolojia ya makundi. Ukichagua kundi lisilofaa utaangamia. Mara nyingi vijana hupenda kujaribu anasa wakidhani kwamba ni starehe, ni ujanja, lakini ukweli ni kwamba ndiyo sehemu kubwa yenye kupoteza vijana wengi. Na watu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa sababu maarifa yao yanafungwa kwa akili za watu kwenye yale makundi, kushikishwa, akili za kushikizwa kwamba fanya hiki, jaribu hiki, jaribu hiki. Na mimi narudia, usijaribu, usijaribu, usionje, usionje, kwa sababu ukishaonja ukatumbukia ni ngumu kutoka. Ni aheri usijaribu, kwa sababu ambaye hajaonja, ambaye ameacha, ambaye hatumii, sio mshamba, ndiye mjanja. Hakuna ofisi imeandikwa tunaajiri wahuni. Never ever. Haipo Obedi. Hakuna ofisi inasema tunaajiri wahuni. Kwa hiyo nakushauri kijana, au umejichora chora nini mambo hamna, huo sio ujanja.
Hao walijichora tatu. Kajira mjanja nini?
Wewe umekula suti yako hapa ise. Si ni sawa tuna director fulani kwenye kampuni yako ya MC na nini. Sasa mimi ningekuja hapa na yale marasta yangu na manini na manini. Kwanza mngeniruhusu niketi kwenye hivi viti hapa?
Singekupa nafasi. Wala singekuruhusu aisee.
Kwanza hiyo harufu tu inayotoka yani. Kwa sababu mchanganyiko wa vinywaji nilikuwa nakunywa mimi, nikiongea na wewe utahama hiki chumba.
Singekuruhusu.
Patoshi humu studio wale. Patoshi. Kwa mimi nawashauri vijana sana, usijaribu, usijaribu, usijihusishe na makundi yasiyofaa. Wewe nenda kanisani. Katika abudu, mwabudu Mungu katika roho na kweli. Usiigize. Mimi nilikuwa naigiza, naweza kwenda kwenye kwaya ili wazazi wangu waone kwamba mimi ni mlokole. Huna haja ya kumuigizia mtu kwa sababu huishi kwa ajili ya wazazi wako, unaishi kwa ajili yako.
Na jina lake pekee ndilo liloandikwa mbinguni na hili likitambulika.
Mbinguni.
Halijatambulika na wazazi kwamba na utakwenda kujibu.
Utaitwa wewe. Wewe. Hataitwa kwa niaba baba fulani. Hataitwa.
Eh?
Hautaitwa.
Wewe utaitwa kwa sababu ulikuwa na kusudi ulileta ukalikataa, ukaliacha kulifanya.
Wewe ndio utaitwa. Ukaliacha kulifanya. Na huu ni mkakati wa adui kuangamiza vijana, kwa sababu Biblia inasema nimeandikia vijana kwa sababu nini? Mna nguvu na mmemshinda muovu.
Mna nguvu.
Kwa hiyo sisi tumeandikiwa kwa sababu tuna nguvu za kumshinda muovu. Sasa nguvu tukizitumia vibaya, tutakuwa tena hatumshindi muovu, tutakuwa tunashindana na Mungu, tunamsapoti muovu. Kwa nguvu tunazopaswa kuzitumia ni kumshinda muovu. Tunajenga six pack kwenda kujirembesha kwa wanawake. Fanya kazi ya kuwatoa watu kwenye upotevu, kuwaleta kwa Mungu aliye hai, sio kuifanya kazi ya shetani.
Amen. Amen.
Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi ambayo hata nikiingia form 6 mimi nikikuta wale watu wana kipindi cha NECTA kile wanasoma soma, na mimi nasogea pale napitia, naondoka zangu naenda kunywa, lakini nikirudi tarudi na lita 2. Na lita 2 saa 10 alfajiri nitazimua.
Unazificha kwa.
Naficha tu kwenye chupa. Si kama chupa tu yani, si inakuwa rangi hii. Kwa hiyo utajua mimi nimebeba maji ya kampuni fulani.
Lakini mimi najua nimebeba nini. Kwa pale nikirudi nayo asubuhi alfajiri saa 10 hivi usingizi umekata, napiga lita moja ti, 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 nasikia nachoma mpaka tumbo.
Mm.
Wow.
Mm.
Nawasha kitu. Umeona? Alafu baadaye napiga hiyo moja iliyobaki, narudi sasa kwenye kitanda changu najiegeza hivi, naanza kujipangia maswali ya kujibu hayo matatu.
Matatu. Unajipangia maswali ya kujibu matatu tu.
Yaani najitungia maswali kichwani na kuyajibu, alafu naingia kwenye mtihani.
Kwamba asipotoa huku basi unachana hilo pepa. Akitoa kile
Nitaacha. Na cha ajabu yalitoka na nilimaliza form 6 nikafaulu kwenda chuo kikuu cha Iringa. Kipindi hicho ni Tumaini.
Kweli kwa na Mungu kweli. Ukamaliza form 6 unakuja kwa form.
Nikamaliza form 6 na nikachaguliwa kwenda, kipindi hicho ilikuwa inaitwa Tumaini University, Iringa University College.
Mm. Mm. Baada ya kumaliza form 6.
Yeah, nilipangwa pale shahada ya sheria.
Lakini ulivyomaliza form 6 maisha yako mtaani yalikuwaje? Ilikuwa mwendelezo ni ule ule?
Mbaya kabisa.
Kwa sababu kumbuka ulikuwa uko Dar es Salaam sasa. Uko na mama Dar es Salaam. Na mzee alikuwa amesharudi.
Baba ameshastaafu, alistaafu 2004.
Ameshastaafu 2004.
Kwa hiyo amehamia Gongo la Mboto.
Ah, Gongo la Mboto. Zile mobu za Dar es Salaam bado zipo ulipokuwa unakaa.
Wapo wale masela, wapo kila mahali wale wakosekanaji.
Mm.
Na ni wanaita mwana mwana wao, ngo hamna mwana hamna nini.
Mm. Mm.
Unajua mtu anayekuelekeza kwenye ulevi ama tabia mbaya hana tofauti na mchawi.
Mm. Ambaye hutakosa popote yupo.
Anakuzuia maendeleo, mnazuiana maendeleo, mnachawiana, ni kama watu mnaologana msifike mbali.
Mm. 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 Hii hali ukuleta usumbufu sana kwa wazazi kuhangaika nawe kama ambavyo ulikuwa umemsumbua ulivyokuwa Dar es Salaam?
Kwa wazazi hiyo inakuja baadaye sana, baada ya kuenda chuo kikuu na kushindwa, sababu niliacha.
Mm. Okay. Aha. Aha. Sasa turudi basi tuelekee Iringa baada ya kumaliza form 6.
Nikapangwa pale Iringa.
Mm.
Kumbuka nacho ni chuo cha kanisa.
Aha.
Kwa hiyo nimefika pale kwa ajili ya shahada ya sheria LLB.
Mm, mm. Mm. Kipindi hicho kabla haijabadilishwa jina na kuita chuo cha Iringa.
Kwa naitwa Tumaini University, Iringa University College.
Aha.
Sasa hivi inaitwa University of Iringa, UOI.
Ah, okay.
Kwa hiyo nikaingia pale na nikawa nasoma shahada ya sheria mwaka 2005.
Mm.
Miezi haikuzidi, yani semester ya kwanza nimeacha chuo kwa sababu kule wewe bwana si ni wa Iringa, kuna vile vitu vyetu vya msabe.
Mm. Mm.
Kitochi.
Kitochi.
Sasa kitochi na mimi nilikuwa na ubunifu fulani hivi, nabuni kemikali mpya.
Eh. Eh.
Kwa hiyo ukiweka msabe na kumixia na spirit ya kwenye vidonda.
Bwana.
Ukija unakuta kitu unakuta kitu kina rangi haieleweki, ni njano, blue, kijani.
Spirit unachanganya.
Ile napata namna ile. Kwa hiyo ile ikanishinda bwana, nikawa na ndo maisha yangu pale. Alafu sasa wakati wetu
Hukujua kwamba hizi chemicals zinaweza kuletea madhara gani wewe juu?
sihitaji kujua.
Wewe unataka uzibuke.
Yaani ni kwamba haya mambo ni adui anafunga ufahamu wa mtu. Akikufunga ufahamu hutajua ina madhara aina.
Naomba tuishie hapo, tuendelee wiki ijayo. Asante sana, Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Mtazamaji ni Silvanus Abel Msuya, na mpaka hapo kwa leo tuhitimishe hapo, alafu tuendelea wiki ijayo kujua mengi yaliyojiri baada ya kwenda chuo kikuu cha Iringa. Na kama ambavyo umesikia alisoma kwa miezi michache. Baada ya miezi michache alikwenda wapi? Na usisite kuwa pamoja nasi wiki ijayo ili ufahamu mengi kutoka kwake. Ungetamani wimbo gani tumwache nao mtazamaji?
Ningetamani ule wimbo anasema, nadhani Reuben Kigame labda anasema, umeahidi wewe Bwana uniachi.
Mpaka mwisho. Wow.
Huo naomba special kwa ajili yangu ambayo na familia yangu na mke wangu na watoto wetu Esther, Beli, Elisa.
Okay. Wow.
Najua Mungu hatuachi hatatuacha.
Amen. Amen. Na mtazamaji, basi tukuache na wimbo huu, lakini usisite kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii. Tunatumia Upendo Media. Upendo Media, ukienda kwenye YouTube, Instagram, tufollow kwa jina hilo ili uweze kufuatilia vipindi hivi. Lakini pia ukitamani kufuatilia vipindi vilivyopita, andika Kuelekea Yeriko kwenye YouTube, utafahamu vipindi vingine vilivyopita ambavyo hukupata nafasi ya kuweza kufuatilia. Andika tu Kuelekea Yeriko Upendo TV, basi moja kwa moja utafahamu vipindi vilivyopita vya wengi waliopita hapa studio. Mimi ni Obedi Kikao, napatikana kwa jina la MC Kikao Obedi kupitia Instagram, unaweza kunifollow huko na mitandao mingine. Mwenzangu ni Dani Mwakihaba, na utampata kwa jina hilo hilo. Asante na Mungu akubariki sana. Wiki ijayo tukuache na wimbo huu mzuri kutoka kwake Reuben Kigame.
Gloria Muliro.
Hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba.
Sing it, Gloria.
Nipitiapo maji mengi au moto, huniachi. Unalijua jina langu ewe Bwana, huniachi.
Hallelujah.
Unatengeneza njia hata mito kule jangwani. Wewe ndiwe Alfa na Omega, huniachi, huniachi. Uniachi Bwana,
Hadi mwisho wa dahari
ulisema uniachi.
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu
siku zote. Yeah.
Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba. Uliwalinda Waisraeli kule jangwani,